Unaweza ukasimama. Asante waimbaji, nashukuru sana, Mungu awabariki. Nyanyua mikono yako juu kama umekaa, unaweza ukasimama. Ni vyema kumheshimu Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo nyanyua mikono yako juu kabisa, ukimtukuza Mungu wa mbinguni. Sema, ee Yesu, nasogea mbele yako kama ishara ya kuinuliwa na wewe katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, naomba usiniache siku hii ya leo isinipite Mwokozi, katika jina lako Baba, takasa maisha yangu, takasa ufahamu wangu, na nasema asante. Hebu kaa, alafu unyanyue mikono yako uiweke mbele yako. Hata kama uko karibu na mtoto, tafadhali ile mikono kurejeshea kifaa kingine ambacho kiliachwa nyuma na wazazi wako, maana vifaa vingine vimeharibiwa na wazazi. Unaweza ukamlaumu mtu wa pembeni kwamba anakulogea au anakuloga, ukakuta hapana, kwamba vifaa vimeharibiwa na watu wa nyumbani, kwamba kuna kifaa hukupewa. Kwa mfano, kabla tujaendelea, ukiwa umenyanyua mikono yako umeiweka mbele, nikupe kitu ambacho kiko hai. Sema hai. Rudia tena, sema hai. Sasa nikupe kitu ambacho kiko hai. Kama amezaliwa kwenye familia ya kimaskini, hawana namna ambavyo wanaweza wakatamka, bali watafurahi tu kwamba mtoto amezaliwa. Sasa kwa wale wamama wajawazito, nikusaidie kitu kimoja kizuri, kwamba inapofika unajua kabisa mwezi huu au wiki hizi mbili ndio za kujifungua, ni lazima useme na mtoto wako ndani ya tumbo, maana yuko hai, na kumpa jina papo hapo. Kingine nikusaidie. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa kwenye familia ya kitajiri ambaye tayari ina mkono wa pesa, anapozaliwa tu, kama alikuwa anahitaji wa kiume au wa kike, unaona mama anatamka pale pale kwamba utakuwa tajiri, kwamba wewe hutakuwa maskini mwanangu, hutapatwa na magonjwa, hutapatwa na hiki. Kwa hiyo mama anaanza kutamka kabla. Kwa hiyo wakati mtoto anatolewa sebleni, tayari maneno yalishakaa kwenye ufahamu wa mtoto. Kwa hiyo malaika wake anachukua yale maneno, alafu anatembea na yale maneno sawa sawa. Baada ya kutembea na yale maneno, unaona mtu anakuwa tu, anakuwa tu. Wachawi wanaloga, wanapanda juu, wanapanda chini, hawatafanikiwa kwa sababu mwanzo wa mtoto mama alisema hautalogwa, hutapata magonjwa, bali utakuwa hai tu. Ndio maana unaona watoto wanaozaliwa kwa kizazi hiki cha upako huwa hawana shida, hawana sababu ya kufungiwa si kitu gani huku ili macho wasigongwe macho. Unaona hapa tunaweka wakfu, wala hakuna mama anayepaka mtoto wake wacha. Kwa nini? Kwa sababu tayari ukweli wa Mungu uko ndani ya yule mtoto. Nyanyua mikono yako iweke mbele namna hii. Sasa kama wewe ni mgeni unaruhusiwa kufungua macho, lakini kama sio mgeni, funga macho yako alafu ombea mikono yako utajiri. Sasa uombee, maana ndio umepewa nafasi. Tumia nafasi ambayo umepewa, tumia fursa kwa Kiswahili kingine. Kuna kitu unakifanya, lakini yako mambo ambayo yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu adui alipita hapo katika hiyo sehemu. Huenda alipita usiku, huenda alipita mchana, mimi sijui, lakini nakwambia kuna sehemu imepungua. Sema kabisa na hiyo mikono, wala usiogope. Endelea kuzungumza nayo, mwambie mikono, una akili, una ufahamu, na kutamkia utajiri, niletee utajiri, kila nitakachogusa kisiharibike. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kutamka hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno ili yaweze kukaa sawa sawa.
Fanya hivyo.
Yule kaka pale alisema usimulike, ni mchungaji wa kanisa. Yule kule
Ongeza mikono juu zaidi kidogo, juu zaidi kidogo, ndio.
amefanana naye yule kule ananiambia kamera asinimulike.
Endelea kuomba tu kwa sauti yako.
Ndio chini ya Nazareti.
Endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali. Endelea kuomba tu. Ombea mikono mpaka watoto wako unaoacha nyumbani, wale wenye kampuni, wenye shule, ombea wale watoto mikono, tamka tu na Mungu atatenda. Bado tamka tu, endelea kutamka tu.
Huyu hapo, huyu hapa anaongea namna hii.
Nyanyua kidogo, twende kwa pamoja, sema: Ee Yesu, naikomboa mikono yangu kutoka kwenye roho ya utumwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uadui kwenye mikono yangu nakataa kwa damu.